Acha mili itachakaa. Unaweza kuona watu huko wamechakaa, wanatembea kwenye magari humo, wananuka dawa, magonjwa yamekula. Zamani kliniki ilikuwa kwa mama wajawazito na watoto. Sasa hivi kliniki kwa wote, mpaka matajiri wote wana kliniki tu za mapresha na nini. Maana yake ujue mwili unachakaa. Sasa unapochakaa upo uzima katika Yesu Kristo. Roho Mtakatifu alishuka ili atupe uzima wa milele. Haleluya. Unapoona mzima, unapotembea na nyama ulionayo, hiyo nyama, huo mwili ulionao, kuna siku hautauona. Nywele hizo zitanyonyoka zote, kichwa kitaisha chote, kitakuwa cheupe. Macho unayeangalia unaweza kaingiza ngumi, itafika mwisho. Miguu yako hiyo itakuwa kama rungu, nyama yote imeisha. Mikono itabakia kama chanuo za kusukia wakina mama. Napohubiri hapa, toka kwenye mwili ulionao, toka kwenye umbile ulilonalo, mpate Yesu Kristo, maana lipo kaburi mbele yako, lakini kabla kaburi halijafika upo uzima katika Yesu Kristo ambao ulishuka kupitia Roho Mtakatifu. Sasa mtu anawe anapotembea nyama itayeyuka hiyo. Tena ukiwa mnene sana utasumbua watu kubeba wakupeleka kaburini. Ni afadhali uwe na mwili mwembamba. Sasa mtu ukimhubiri anasema mimi niokoke mimi, ngoja. Hata uwe mzuri kuna siku utashangaa sura imekujamana. Unapita vile jinsi ulivyo. Ndio maana shuka mpate Yesu Kristo ili upate maisha ya milele. Haleluya. Sikiliza, Roho Mtakatifu aliposhuka ule moto ulishuka. Ndio maana tunahubiri hapa, tunamsema Yesu na Mungu ni moto. Ule moto ulishuka kwa Petro ili uchome tabia za asili, ili moto ule usafiri. Na leo kanisa lina moto, kila anayeokoka na moto. Ndio maana mapepo yanakimbia, tunapoomba yanalalamika, tunaungua. Maana yake tangu siku ya Pentekosti upo moto wa Roho Mtakatifu ulioshuka ambao unatembea. Pigia Yesu makofi na vigeregere. Haleluya.